Naomba mumwachie huyo mama, mwacheni tu aje. Mama njoo bana. Ulikuwa unasemaje mama? Hebu mpeni nani mic azungumze. Mwacheni bana, mama huyo amefunga, msimzuie. Waacheni, waacheni tu. Waacheni waje, waje, waje. Hawa ndio walionipigia kura. Kwa hiyo ni lazima. Haya, tulieni sasa, tulieni. Haya, mmoja mmoja jamani, nimewaita, tulieni, kila mmoja atazungumza. Haya, mpeni maiki. Haya mama, zungumza, taja jina lako na eleza shida yako haraka.
Mimi naitwa Asma Mshindo Msigara, mzaliwa wa Bagamoyo, mkulima wa Sanzale. Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniona, lakini majibu yalikuwa najibu hayo hapo, mnasikia presha na hii saumu ulofunga. Mheshimiwa Rais, sisi tuko pale miaka 50 kwenye mizani mkono wa kulia kwenda Msata, tunalima miaka yote toka mababa zetu mpaka hivi tumeletwa sisi, tunaendelea kulima na tunajenga vibanda, tunaishi pale na watoto na wajukuu, tunawalea watoto na wajukuu tukiwa pale Mheshimiwa. Sasa hivi tunapigwa kila siku na magereza. Mwaka huu tumekosa amani, hata vyakula hatuna katika mashamba kwa kupigwa. Baba, nimelala loka hapo mimi siku moja kwa kupigwa kwa eneo lile. Mheshimiwa, nakuomba, nakuomba sana, hatuna pa kulima sisi pale, ndio maeneo tunazoea, tuko muda mrefu, magereza kushoto, sisi wananchi tuko kulia. Mzee wangu, nakuomba Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi ni wajane, tuko pale, tuna watoto, tuna wajukuu, kilimo chetu cha mpunga tunalima pale, tunalima kunde baba yangu, na huduma tunazozipata pale mashambani. Sasa ukituambia ile eneo lote la magereza, Mheshimiwa, sisi twende wapi wanyonge? Naomba mzee wangu, naomba sana, naomba tufikirie, naomba baba yangu nifikirie, tufikirie sana.
Haya, nimekusikia mama. Mkuu wa magereza yuko wapi? Hebu njoo hapa. Simamia hapo tu. Hilo eneo lina ukubwa gani?
Tulikuwa na ekari 75 tukagawa kwa halmashauri kwa ajili ya machinjio ya ekari 15, zimebaki 65, lakini ni eneo letu limepima, tuna beacon.
Haya, eneo lote la magereza lina ukubwa gani?
Lina ukubwa wa ekari 6186.205 mkuu.
Lina ekari 6,600.
Na 6186.25 mkuu, ambayo ni sawa na hekta 2525.
Haya, ila pale wana heka 65.
Pale kwa eka 65.
Pale ambapo wamechukua ni heka 65 ambapo wamekaa hawa kina mama.
Hapana. Mkuu au mkuu ni ile mkuu ni eneo la magereza na mkuu ramani ya hapa na tayari.
Ndiyo, ninauliza ni hekari ngapi hilo ambalo ni lenu la heka ambazo wanalima hawa wakina mama?
Hapa mkuu, lile eneo lilikuwa na ekari 75, tukawapa wa machinjio ekari 15, kwa hiyo ilibaki mkuu ekari 65.
Haya, sasa kwa sababu mimi ndiyo mkuu wa magereza yote, ninawaagiza hivi, subirieni tu. Huyu mama aliyoyazungumza yana mshiko, kwa sababu ninyi mna heka 2,000 na kitu na zile hamjazimaliza kuzilima, na hapa zimebaki heka tu 65. Ninawapa hawa wakina mama wabaki nayo hiyo heka yao. Kwa hiyo